Baraza la madiwani wilaya ya Same limefanyika mnamo tarehe 21 Februari mwaka 2024 katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri hiyo, ambapo madiwani wamehudhuria kikao hicho cha robo mwaka kwa ajili ya kuthibitisha muhtasari ya kamati za kudumu zilizopita. Kikao hicho kilichosimamiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Same Yusto Mapande kilifunguliwa kwa wimbo wa taifa na sala ya kuiombea halmashauri ya wilaya ya Same.
Dunia umeweka katika dunia serikali za wanadamu ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki halmashauri yetu ya wilaya ya Same, idumishe uhuru, umoja, haki na amani.
Baadaye ajenda ya maswali na majibu ilianza, ambapo diwani wa viti maalum kutoka Chome Suji Bi Zainabu Daudi alianza kwa kuuliza kuhusu huduma za jamii ikiwamo afya.
Afya ni kipaumbele kwa wakina mama wajawazito pamoja na watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao vya nyuma tulishauri kuanzishwa mobile clinic kwa ajili ya yale maeneo ambayo wakina mama wako mbali na huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya maeneo yalianzishwa mobile clinic, lakini cha kushangaza zile mobile clinic sasa hivi hazifanyi kazi kwa wakati, mpaka wakina mama wengine wanakaa kusubiria ile siku ambayo waambiwa leo ndio mobile clinic itakuja, wanakaa mpaka saa 9 hawapati taarifa yoyote kwamba leo hawaji au wanakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa namuuliza mkurugenzi kwamba ni lini utaratibu mzuri sasa utawekwa kwa ajili ya zoezi hilo kwa afya za kina mama.
Majibu kuhusu swali na diwani huyo lilijibiwa na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bi Anastasia Tutuba.
Kwanza kabisa kwa sababu kama alivyotangulia kusema kwamba afya ni kipaumbele kwa jamii na hasa kwa mama wajawazito na watoto, naomba tuendelee kuipa kipaumbele kwa namna hiyo hiyo inavyostahili, kwa sababu ni haki ya kila mmoja kujua afya na mwenendo wa afya yake. Niseme tu kwamba kwa swala hili ningetamani usingesubiri vikao, ni hata utuambie kabla ili tuweze kuona. Inawezekana msimu huo labda ulikuwa ni kipindi cha crash program kama za chanjo au za kitu gani, na tuweze kujua kwa nini yamesitishwa. Lakini niseme tu kwamba kwa maeneo ambayo tumeshajenga zahanati, watu wa huduma wanakuwa kwenye zahanati hizo, na yale maeneo ambayo hayafikiki huwa wanafanya mobile clinic. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi waende kwenye vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata huduma zinazostahili, lakini kwa maeneo yaliyokuwa yametengwa kama kwa ajili ya kutoa huduma katika mobile clinic, naomba nitoe maelekezo kwa DMO kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile huduma zinarejeshwa kama ilivyokuwa hapo awali. Naomba kuwasilisha.
Suala la barabara kutopitika katika wilaya hiyo lilitiwa uzito kwa swali la Matias Mrita ambaye ni diwani wa Same mjini, ambaye alitaka wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA kutoa maelezo ya kina.
Kwanza tuna kilomita yetu moja ya lami ambayo anaifahamu Alimaringo Road, Tumaini Road na Fue Road. Na mkandarasi huyu tokea amesimama kufanya kazi sasa hivi inaenda miezi 6. Na mbaya zaidi, mkandarasi huyu alichimba mitaro na mitaro ile ilifika mahali mvua zikanyesha, mahindi yakaota na wengine kuvuna wakavuna kwenye mifereji ambayo imechimbwa. Lakini sasa hivi ukipita sehemu nyingine ni vichaka, yani ni kichaka kabisa kipo katikati ya barabara. Na mpaka sasa hivi wananchi wale wamekuwa wakilalamika sana kwa sababu maji yale ya mvua ikija yanaingia kwenye mitaro na hayana sehemu ya kwenda, na walichimba mitaro karibia na misingi ya nyumba za watu. Kwa hiyo varanda za watu sasa hivi zinataka na kuanguka. Nitaka kujua kupitia meneja wa TARURA kwanza, je, ni lini mkandarasi atarejea huyo mwingine kwa ajili ya kuanza kufanya kazi? Lakini swali kipengele B hapo hapo, je, wale wananchi ambao mpaka sasa hivi misingi yao inaenda ikianguka kwa sababu ya maji ambayo yamekuwa yakiingia chini ya kila misingi kwa sababu hayana sehemu ya kwenda, nao tutawashughulikia nini? Tutawafanyia kitu gani kwa sasa hivi kwa haraka ili adha ile isije ikawakuta, maana mvua ziko hapo mbele zinakaribia kuja. Hilo lilikuwa sehemu ya kwanza. Kisa swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona na tunajifunza kwenye nchi za wenzetu, ukiangalia South Africa na sehemu zingine, Tumepata bahati nzuri, tumepata kilomita 2 za lami. Moja ndio hii inaendelea kutengenezwa, nyingine ndio hii ambayo imeleta kashikashi mbili tatu. Lakini kwa hii ambayo inatengenezwa, mkandarasi tumemwona anaenda vizuri. Ni kwa nini sasa kwenye package ya barabara ya lami ya sasa hivi kama itapowekwa taa, kwa nini wasituwekee na package ya miti?
Meneja wa TARURA wilaya Same, Mhandisi Mnene James Nyamega alifunguka kuhusu barabara hizo.
Lingine swala la misingi, nafikiri hizo damage zote ambazo zimeonekana baada ya mkandarasi kuondoka site, ni kweli tukiri hali ya zile barabara ni mbaya sana, sababu alichimba mifereji, ameacha kifusi na tusingeweza kufanya chochote kwa sababu pia mkandarasi baada ya kupewa termination alikata rufaa na ile rufaa nafikiri ameshindwa. Kwa hiyo hatungeweza kufanya chochote kwa sababu ilikuwa ni kesi. Kwa hiyo kimsingi changamoto hizo sisi kama wakala inabidi tuzipresent kwa manager wa mkoa, tuchukue hatua za dharura ili kuhakikisha kwamba kwa sababu tumeshapewa go ahead, angalau tuna mkandarasi mwingine tuweze kuona namna gani tunafanya hizo damage, ikiwezekana kuondoa hiyo udongo ulioko ambao umechimbwa ili barabara hizo ziweze kupitika na kupunguza damage kwa wananchi, na kama ulivyosema kwamba tunaenda kwenye kipindi cha masika. Kwa hiyo hilo nalichukua. Swala lingine, swala la kuweka miti, la upandaji wa miti ni wazo zuri, lakini changamoto ambayo naiona Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ni barabara zetu za mjini. Kimsingi barabara kama wewe Mheshimiwa Diwani unafahamu, kipindi tumeanza kufanya matengenezo hizo barabara. Barabara ambazo kimsingi korido yake ni ndogo sana, na tulipata malalamiko sana mkandarasi kipindi anaanza kufanya kazi. Watu wamejenga nyumba zingine zinakaribia barabarani, lakini hata fence zingine tumezingoa na zingine zimebomolewa. Kwa hiyo changamoto pamoja na barabara za mjini, changamoto kubwa pia ni korido ya barabara zenyewe.
Suala la elimu nalo lilipata nafasi, hususan kwa walimu wanaokataa kufundisha katika maeneo mbali na mjini. Hilo ni baada ya maswali kadhaa ya madiwani akiwemo Jamila Mdee wa viti maalum tarafa ya Mwembe Mbaga.
Kwa muda mrefu kata zile za vijijini zimekuwa na upungufu wa watumishi, hasa walimu na hasa shule za msingi. Lakini wakati huo huo kuna shule zile za mijini walau zimekuwa na walimu wengi. Je, ni lini halmashauri itafanya utaratibu walau wa mgawanyo sawa ili watoto wa kule vijijini na wao wapate haki kama watoto wa mijini?
Yusto Mapande, mwenyekiti wa kikao hicho, alifunguka ishu nzima ya walimu hao kukataa kufundisha maeneo ya mbali na mjini.
Lakini asingefanya hivyo, leo tusingekuwa na watu. Ingekuwa wakati ule tuna mamlaka ya kuajiri sisi kama halmashauri, tungewaambia wote wanaojisikia kuondoka ondokeni, waondoke wote. Wiki ijayo tunatangaza ajira na tunatangaza kikata kabisa. Tunataka mtendaji wa kata ya Vumari, tunataka mtendaji wa kata ya Miamba, tunataka mwalimu kwa ajili ya shule fulani hivi ambayo iko Mpinji. Ukiomba unaambiwa kabisa kwamba umeomba kwenye kata hiyo na tunatarajia kwamba utasevwa sio chini ya miaka 5, kwa sababu pale ndio penye upungufu. Upungufu hauko Same pekee. Kwa kuwa sasa hiyo changamoto bado ipo, sisi wawakilishi wenu kwenye alert za mkoa, alert taifa, hiyo ni moja ya ajenda ambayo tunaendelea kuipigia debe, kwamba mamlaka za wilaya za halmashauri walau warudishiwe uwezo wa kuajiri baadhi ya watumishi, ili leo mtu amefariki, leo mtu amestaafu, leo mtu ameomba kuhamia nje ya halmashauri yetu. Uhamisho kwa kuwa tunaambiwa ni haki ya watumishi, akishaondoka tunatangaza tangazo kwamba tunaajiri mtu mwingine. Sasa hilo bado liko kwenye discussion. Siku litakapopita tutakuwa tumeachieve kikubwa sana, hasa kwenye halmashauri zetu za vijijini, kwa sababu tutakuwa sasa tunamwajiri mtu ambaye anapajua kwamba naenda kufanya kazi Miamba, ninapajua Miamba. Kwa hiyo hata fika akaanza kutafuta ripoti ya daktari kwamba naumwa sana na matatizo makubwa, natakiwa kukaa karibu na KCMC, lakini huyo mtu ameajiriwa ana mwezi mmoja. Kuna wakati tumeajiri watu hapa ndio wanasubiri semina elekezi hapa. Kuna mmoja tayari ameshafika ofisini kwangu kwamba mwenyekiti, unajua sasa hivi tukitoka hapa tunapangiwa vituo, mimi naomba unisaidie nipange sehemu nzuri nzuri. Nikamuuliza nzuri nzuri ni wapi? Akaambia nikiwezekana nipate nibaki hapa hapa Same mjini. Kwa nini? Au unajua hapa ndio familia yangu iko, unajua na mchumba wangu yuko hapa na nini nini, sasa ndivyo na vile. Kwa hiyo mimi nataka nibaki hapa. Hapo hata hajapangiwa kituo.
Lakini kabla ya kupangia kituo kuwauliza, wanasema mimi nipeleke popote tu. Kwa hiyo wote tuungane, tuwaambie ukweli kwamba wanatakiwa wafanye kazi popote, waachane na interest zao.
Wilaya ya Same ina shule za msingi 202, shule za sekondari 62, vituo vya kutolea huduma za afya 66, hospitali moja ya wilaya, vituo vya polisi 9, mahakama 7, gereza moja, pia barabara za lami zenye urefu wa kilomita 25 na mita 830.